Billion Doris. Kibet Titus. Titus Kibet. Asira Douglas. Douglas. Ojiambo Stella. Stella Ojiambo. UDA and ODM wanafikiria kimoja, na ningependa kuambia wale ambao ni doubting Thomases ya kwamba even hapa Kakamega, without fear of contradiction, all MPs hapa Kakamega wa ODM wameshika hiyo nafasi, hiyo mwelekeo, sababu wamejua ya kwamba UDA is a party of choice and William Ruto is the president of choice come 2027.
Sisi tunataka kuamuka na chama yenye imeshikana, UDA, ODM ikuwe imeshikana, UDA iwe imeshikana, ndio tuweze kuleta mambo ambayo inatakana hapa Kakamega County. So nakuomba kwa heshima kubwa, Bwana Sifuna, tafadhali usikie mwito ya wale wanakuongelesha, mkae chini umalize shida ya ODM.
There are chances as we move closer to the 2027 election, even other parties, kama uliangalia matukio ya siasa katika mkoa wa Kati juzi na jana, yanaashiria ya kwamba nchi inaangalia kwa mambo ya William Ruto. We are focusing on that presidency and I'm seeing hapo mbele, ukiona saa hii watu wa Wiper wamenyamaza, and I'll not be shocked even when Wiper joins hii serikali yetu.
Wale wenye walikuwa nafikiria kwamba chama cha UDA ni chama cha kuchezea, saa hii wanatakiwa waone na macho, sababu in all 986 polling centers za Kakamega right now UDA tukimaliza hii process tutakuwa na jeshi ya kutosha.
Huu uchaguzi umeimarisha chama. In fact, actually the essence of these elections was to take the party to wananchi.
That was a very credible and the best way to ever conduct a nomination process. Now, what I'm trying to say here is that as we move towards 2027, if this is the process that the Elections Board, the UDA Elections Board has put in place, and this is the same system that we are going to use come 2027, then any aspirants or candidates for that matter, or those people who may wish to vie on UDA, you can be guaranteed of a free, fair, and credible elections from where we are.